Kwingineko, mwanamke mmoja mjamzito mwenye umri wa miaka 18 anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5 baada ya kukatakatwa kwa panga nyumbani kwake jana jioni na muhusika anayesemekana kuwa mmewe. Kisa hiki kilitokea jana jioni katika kijiji cha Yoani huko Vyulia Mwala, wakati mwanamke huyo alipokuwa amelala na kumwacha mmewe nje ya nyumba akifua shati. Kisa hiki kimethibitishwa na maafisa wa polisi wa Masii ambapo tayari wameanzisha uchunguzi na juhudi za kumkamata ama za kukamatwa kwa mwanaume huyo aliyetoweka baada ya kutekeleza unyama huo zikianzishwa. Mwandishi wetu Nicholas Mbai na kina cha taarifa hii.
Mimi nilifanya kujipata chini nikiwa na damu.
Christine Ndano akiwa amelemewa na maumivu makali anakumbuka mara ya mwisho alimwacha mumeo akifua shati nyumbani kwao alipoingia kulala mwendo wa saa 9 mchana.
Nilikuwa kwa nyumba mimi na yeye kutoka kuanzia asubuhi, tukakula lunch, tukakaa, akaniambia ataendea betri kwa soko, akaleta. Mimi nikasikia akiwa nje akifua shati. Sasa kutoka kufua shati, sasa mimi sijui aliingia kwa nyumba aje akanikatakata.
Baada ya kumkatakata mkewe alimfungia ndani ya nyumba anaoishi na kutokomekea kusikojulikana akidhania amefariki. Lakini saa 2 baadaye Christine alipata ufahamu na hapa ndipo akapiga mayowe kutafuta usaidizi kutoka kwa majirani.
Mimi nilifanya kujipata chini nikiwa na damu, nikiwa tu na nimelala tu hapo chini kwa damu. Nilikaa hapo tu, siwezi ongea, siwezi fanya nini. Kajirusha kwa mattress. Jirusha kwa mattress, nikakaa hapo dakika 10. Ndio nilishika nafuu nikapiga duru. Neighbor wetu hapo akaniita.
Hospitali ya Machakos Level 5 ikithibitisha kumpokea Christine akiwa katika hali mahututi akiwa amekatakatwa upande wa kulia wa uso kwa upanga mara kadhaa na vilevile mgongoni na mkononi.
So yesterday, last night, we received a patient from Masii who was referred from Masii having been assaulted by the husband. Came with a cut wound on the face, a deep cut, and the other was on the right arm. She is pregnant, actually 23 weeks.
Kisa hiki kikiripotiwa katika kituo cha polisi cha Masii na kuthibitishwa na OCPD wa Mwala, huku hospitali ya Machakos Level 5 ikieleza kuwa katika siku za hivi majuzi visa vya dhuluma za nyumbani zimeongezeka.
Had several gender-based violence in various, including rape. We have also a child in ward 10 still admitted yesterday, and the case is also being taken care of, and they are in increase.
Kisa cha Christine Ndano ikiwa ni moja kati ya visa vingi ambavyo vinaripotiwa katika kaunti ya Machakos katika masuala ya dhuluma za kijinsia. Na sasa swali kusalia, je, nini kinaendelea katika kaunti ya Machakos kiasi kwamba mwanaume anamvamia mwanamke mjamzito? Nicholas Mbai, runinga ya TV47, kaunti ya Machakos.